Hivi sasa naungana naye Faisal Abdurrahman na Laura kutoka Kisumu. Tuanze na Laura. Naarifiwa kwamba katibu wa muungano wa wafanyikazi COTU Francis Atwoli anatarajiwa kutoa mustakabali kuhusiana na masuala ya leba, huku baadhi ya miungano ikilalamikia kukandamizwa na wadau husika. Inadaiwa kuwa baadhi ya waajiri wanaotumia mfumo wa teknolojia hawatekelezi baadhi ya vipengee muhimu vya ajira. Laura, nafikiri kazi kwako, tuarifu zaidi.
Naam, tayari Nimrod, Atwoli ameshazungumza na baadhi ya masuala ambayo ameibua, mbali na hayo masuala ya waajiri hasa wanaotumia teknolojia kuajiri wafanyikazi wao. Amezungumzia kukandamizwa haswa kutoka kwa serikali, maanake ameweza kutuonyesha barua ambayo ameweza kupatiwa kuitwa bungeni ili kuweza kujadiliana katika masala ambayo yanahusiana na utendakazi wa wafanyikazi waliopo katika sekta za kiserikali na ile miungano ya kufanya kazi. Kile ambacho tumeweza kudhibitisha kutoka kwa barua hiyo ni kwamba Atwoli ameweza kupatiwa muda ama nafasi ya kuweza kujadiliana na wabunge kabla ya mswada wenyewe kuweza kufika katika ile second reading. Maana na baadhi ya vipengee ambavyo viko katika mswada huo ni kwamba wafanyikazi sasa wanatakikana kuwa na mawasiliano na Wizara ya Leba, ambapo waziri wa leba atakuwa na nguvu za kuweza kukubali ni yupi ambaye anaweza kujiunga na muungano fulani. Na hivyo basi Atwoli ameweza kusema kwamba kipengee hicho ni ukandamizaji wa haki za wafanyikazi na haki za kibinadamu kwa jumla. Maanake anasema kuwa watu wana haki ya kuweza kuchagua miungano yoyote ya kazi ambayo wanaweza kuungana nayo. Hivyo basi amesema kuwa ataweza kufika katika kikao hicho na kuweza kutoa wosia wake, ila kile ambacho ametishia ni kwamba iwapo bunge litaweza kuidhinisha mswada huo, basi wataweza kwenda kotini na kuupinga, maanake wanasema kuwa unakandamiza hali ya utendakazi. Baadhi pia ya vitu ama maudhui ambayo yanahusika katika mswada huo ni kwamba wafanyikazi wanahitajika kupatiwa ruhusa ya kufanya mgomo. Kumbuka kwamba Nimrod, kumeweza kushuhudiwa migomo nyingi sana katika mwaka huu, kukiwa na miungano tofauti tofauti ikiwemo ya madaktari, wauguzi, walimu na wengineo wakiweza kuasi kazi na kusema kuwa kuna baadhi ya haki zao ambazo zimekiukwa, ikiwemo ni masala ya kulipwa mishahara na pia masala ya kulipa baadhi ya bima ambazo wanatarajia kuwa wanalipiwa, ikiwemo ni pamoja na ile bima ya afya. Hivyo basi kwa sasa Wizara ya Leba itaweza kuketi chini na muungano wa leba nchini ambao ni COTU ili waweze kujadiliana ni vipi ambavyo wataweza kuendeleza hali hii mbele. Manake Wizara ya Leba inasema kuwa inajaribu tu kuweza kupungua idadi ya migomo ambayo imeonekana ikiongezeka mwaka huu, na muungano wa leba pia unashikilia kuwa itakuwa ni ukiukaji kwa wizara ama kwa serikali kwa ujumla kujaribu kuwakandamiza wale wafanyikazi wasiweze kushiriki ama wasiweze kutoa malalamishi yao kwa njia ya mgomo. Hivyo basi ni swala ambalo tutaweza kulivalia njuga na kuweza kuona ni vipi ambavyo mswada wenyewe utaendelea bungeni na ni vipi ambavyo muungano wa wafanyikazi utaweza kutoa pengine wosia kwa wadau husika ili wasiweze kupatikana katika hali hiyo. Nimrod.